Wakatutengenezea wizi usiokuwa na shida sana huko mbele, kwamba mwe mnaiba lakini msihamie ili mjilinde maisha yenu. Tukaendelea kuiba. Nadhani tumeanza kuiba huku kuanzia 94. Kuanzia 94 tunaiba msitu wa serikali na msitu wa watu wengine ambao watu wajui. Ndio maana nimesema msikize vizuri sana.
Wewe umeiba eka ngapi?
Mimi ninazo eka 9.
Eka 9. Wewe mwenyekiti mstaafu umeiba eka ngapi?
Mimi sikuiba kwa maana mimi nilipewa.
Huko huko msituni?
Nilipewa kwa kuelekezwa kwamba tusubiri nani taratibu zifanyike. Kwa maana mimi kipindi kile sikuwa mwizi,
Kwa hujalima huko.
Huko nimelima.
Sasa umelima wapi msituni kama sio mwizi? Yaani tukubaliane wote mlioko msituni wote ni wezi wenzangu.
Mtu ambaye ni mwizi ni yule ambaye hakupewa maelekezo, hakuomba maombi na pengine akaelekezwa kwamba nenda kafanye
Na nani sasa? Na TFS.
Serikali.
TFS walisema kwa kukatia kipande hivyo akakuonyesha.
Kipande ambacho kinacho nani kilichoonyeshwa size ndimo tulimo size.
Ndio nasema ulivyoingia ulionyeshwa na TFS.
Hao walisema nendeni mkafanye majukumu.
Nani?
Wakati taratibu zinafanyika.
Nilichukua 600,000 za kula watoto wangu na mimi nikaenda nikahemea tu mahekali fulani huko. Ila mimi nilikuwa sio mvamizi kwa lile tamko. Ilinibidi nikachukua tu hela 600,000 nikachukua hekali kama 4.
Hizo 600,000 ukalimia ukampa mtu, ukanunua.
Nikamlipa mtu tena kiholela tu. Yaani shida baba.
Yaani mmeshaanza kuuziana huko ndani.
Si mama alipotamka kwamba mtamaliziwa matatizo yenu huko. Sasa kale ka hali ka kuona mama ametamka kakanishawishi. Na sio mimi tu, wapo wengi. Wapo wengi. Kuna wale waliovamia kama alivyosema, na kule na kuna wengine ambao tulishawishika baada ya tamko la mama. Tukajikuta tumegharimu huko. Sasa ndio maana nimeona yani zaidi ya yote niseme wazee wangu, nyinyi ni baba zetu. Nimesema ni mamlaka hai zilizotoka kwa Mungu. Watoto tumeshaongezeka. Sijui kweli hata kama chumba tukianza labda humo ndani baba mama na watoto, nyinyi wenyewe kwenye afya huko wanasema kwamba sio vizuri, sio vizuri watu kurundikana na nini, watu watoke. Kwa mngetupatie eneo huko tupunguzwe punguzwe angalau. Yani tumebanana, hatuna nafasi. Tunaomba. Tunaomba baba zangu. Yani nyinyi ndio yani kwanza hata kitu kinachoweza kuvuruga kwamba eti mwanadamu ni kitu gani? Mwanadamu sio wa shetani hata siku moja. Mwanadamu ni wa Mungu. Pumzi zetu hizi ni mali ya Mungu. Nyinyi ni miungu pamoja na aliye juu. Tutumikieni. Sisi masikini, tuhudumieni baba zangu. Maisha yenu yatarefuka. Tutaomba, tutalia, mtabarikiwa na Mungu. Amina baba. Asante. Ombi langu ni hilo.
Asante. Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake ni watu wasikivu. Sijui kama kabla ya leo kuna siku waziri wa ardhi ashafika hapa Kapalala. Nilikuwa nawaambia leo nimesali usharika mmoja pale Mpanda. Usharika wa Mpanda mjini. Nilikuwa nawaambia nilivyoona ratiba ya rais yuko Mpanda kwa siku 4. Nikagundua rais anawapenda sana watu wa Katavi. Anawapenda sana. Anawapenda sana. Kwenye ratiba ngumu ya rais tunayojua sisi, tungetegemea angekuja hapa, angefanya kazi siku moja, siku mbili, angeenda Rukwa siku moja, siku mbili, angeenda safari zake na shughuli nyingine. Lakini kwa kukaa hapa Katavi siku 4 ni mapenzi makubwa sana. Na sisi wasaidizi wake anatuelekeza kila wakati kusikiliza watu, na ndio maana jana nikawaambia Constantino na Francis leo nitakuja, na kweli nimekuja kuja kuwasikiliza. Na mimi nimewasikia, nimeyasikia maombi yenu. Mniruhusu niende nikachakate, tuzungumze, nirudishe mrejesho kwenu baadaye. Ya lazima tujue kwamba tokea miaka 95, 94 tuliingia kwenye hifadhi ya msitu. Hilo lazima tulifahamu. Hilo lazima tulifahamu. Na hifadhi ya msitu ni kama leo alivyosema Edgar, yeye kaenda kwa mtu kamkatia kipande. Sisemi kwamba ndio itavyokuwa. Ikitokea kwa mfano pale pakawa kwake, huyu hatomruhusu mtu aingie hata kwa sentimita 1. Na ndio maana mzee Fredi anasema ukinitoa huku Ukanipeleka pale ulipotenga kwa ajili ya wakulima, pale kuna mtu atakubali, anaweza kuniua. Yaani yeye akiamini kwamba pale mtu alipo sasa hivi pale ni kwake. Lakini ambacho haya niwache nacho ni kwamba mtu yoyote aliyoko kwenye eneo la hifadhi sio kwake. Kama kavamia mwaka jana, kama kavamia 2010, kama kavamia mwaka 90, as long as kuna ile GN inayotangaza msitu huu na ule msitu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.